Nyinyi viongozi huwa mnajali Mkenya wa kawaida kweli? Do you really care about Kenyans? It might not be you, the government, for example. Does the government really care about Kenyans? Zungumzia bei ya mafuta kwa mfano, Zungumzia of course wewe ni mbunge na bila shaka taasisi ya bunge ni mojawapo ya taasisi ambayo ina usemi mkubwa ikija kwa baadhi ya masuala kama haya.
Why don't you ask me?
Bei ya mafuta ni mojawapo ya swala ambalo
Wiki moja na nusu iliyo, ukienda kwa Hansard utapata Mheshimiwa Benard Shinali, mjumbe wa Ikolomani, akiwa ameweka swali.
yes.
Swali yangu ilikuwa ya kwamba serikali, nilikuwa na maswali matatu, sitaki kuenda kwa yote, lakini hii umeniuliza, kuna nilikuwa na ameuliza CS Petroleum and Mining atuambie mahali pesa ile iliongezwa kwa mafuta kufanya hedging fund, petroleum hedging fund imetumika namna gani, ni ngapi iko pale, na mpango ile amepanga, kwa sababu hedging fund inatakiwa icushion bei za petroli ili hata zikienda juu huko kwa world market ama kwa market, na hii inaweza kurudisha, ndio wananchi wajue bei ya mafuta ni fulani mwaka huu. Unaweza budget, unaweza jipanga ukibudget mshahara yako, ukibudget vile utafanya kazi the next few years. Si kila mwezi inabadilika. Ukienda hiyo swali sijajibiwa. Mimi binafsi hiyo ndio kazi nimechukua saa hii tena niweze kuhakikisha ya kwamba mwananchi akiamka anajua kwenda Kakamega kutoka Ikolomani ni shilingi 50. Sio mwezi ikifika sasa imekuwa 75. Mwezi hiyo ingine ikifika kondakta anasema wameongeza mafuta sasa imefika 100. Na ya ajabu hiyo mafuta ikirudi chini, hiyo fare irudingi chini, hiyo inabaki hivyo. Hiyo ndio swali nimeweka kwa nini kwa waziri wetu wa Petroleum and Mining, na nitashare na wewe ndio uichambue ukifika kwa station yako uichambue. So hiyo unasema hiyo, mimi nishai raise kwa bunge 1.5 weeks ago before wafunge, nilikuwa nishai raise, nimeiweka sana hizo, ni kuonekana ya kwamba there's confusion. Hatutaki hii hali ambayo watu hawajui maisha yao kesho itakuwa namna gani.
Wewe ni manager, you are a manager of course, najua una biashara zako binafsi, CDF is there. How best can we handle the difficult situation we are in as a country? Kwa sababu kwa upande mmoja serikali inasema kwamba haina pesa na lazima itafute mbinu za kutafuta pesa. Of course, the major way is through either taxation ama kuchukua mikopo zaidi, na kuna general outcry kwamba the government imechukua mikopo mingi kweli kweli ukilinganisha na serikali za awali. But at the same time Kenyans are also straining. Ukipewa fursa ya kuweza kushauri serikali, how best can we handle this difficult situation?
Now, swali lako hilo ni ngumu. Shauri, nimekuambia mimi ni mwao wa chama ya Jubilee na party leader wa Jubilee ndio rais wa Kenya.
Yes.
Kuna mashauri ile tunaweza ongea kwa media na ingine ile lazima tuweze kumtafuta kama party leader tuongee na yeye. Na hili ni moja lapo ambapo mimi sasa kiwango yangu siwezi chukua nafasi hii kushauri rais kwa media, ama party leader wangu ni mshauri kwa media. Kuna yale nimewasilisha kupitia njia zingine yaweza kumfikia, na kuna yale naongea kwa media. Na ya muhimu ungeniuliza watu wako wa Ikolomani, wewe unaofikiria namna gani, unawapanga namna gani?
Before tumalizie hapo, so what you're saying is Kenyans should be patient kungojea wewe na wabunge wengine ambao wana fursa ya kumshauri Rais Uhuru Kenyatta. I mean, how
Tayari mashauri inaendelea. Mimi sijasema hivyo, hata ukigeuza namna, mimi nimesema tumetumana tayari mashauri fulani, yeye mwenyewe atakuja na njia fulani. Tukianza, unakumbuka nilikwambia tumefanya lockdown.
Yes.
So tuko lockdown sasa. So there must be something going on ya kupigana na corona na kufanya nini. Yeah, chanjo iko, yes. After chanjo Chanjo iendelee na hii tujue hii maisha ingine itaendelea namna gani, na njia hizo ndio tunaweza fikiria. Na mimi ndio nimekuambia kuna vitu ya kidogo kidogo ile tunajaribu kuweka pamoja, vaccine, nini, sanitizers, nini na nini, but serikali kuja na njia mwafaka ya kupambana na mambo ya COVID ndio isisimamishe maisha ya watu.
Mheshimiwa, most Kenyans feel Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake na serikali yake hii wameweza kuwaangusha Wakenya. Talk about the number of millions of jobs ambazo zilikuwa zimeahidiwa. Zungumzia swala zima la ufisadi ambao umepanda hata zaidi kutokana na wakati huu. Zungumzia masuala ya mkopo ule, zile fedha ambazo taifa tumekuwa tukichukua kutoka nje ya nchi, matrilioni na matrilioni zaidi yameongezeka. I mean, there are so many things. Do you empathize with Kenyans? Do you really think kwamba they have a genuine point wanapozungumzia serikali ya Jubilee kwa kiasi fulani kwamba imeweza kutoafiki malengo yake?
Najua Dalmas, huu ni wakati mgumu, wakati ambapo saa ingine kuku ikitembea hivi ikishikwa, unaanza kusema ule mnyama ule huko nikimpata nitamuua, sijui nini na nini, kwa sababu ameshika ama ameua kuku wangu. Lakini pia wewe na ukiangalia, unaangalia kwa msitu, unashangaa kuku aliingia namna gani kwa msitu huko, na mimi nimetupa maharagwe hapa ama nini mahindi ama mawele ikule and so on. So kweli maisha iko ngumu, na saa ile maisha iko ngumu, kila mtu anaanza kuona kulaumiana. Sasa hivi niko station yako, kuna wale wananilaumu, mbona nimeenda station sijaenda matanga.
Yes.
Hivyo hivyo ndio tunalaumiana tukienda. Hiyo wakati mgumu wa corona, unaona tunalaumiana, tunasema tufunge uchumi. Uchumi nini, nchi inafungwa. Nchi ikifungwa, huyo president anataka sana hii taxes, anataka mfanye kazi, taxes ikolektiwe ndio iweze kutengeneza uchumi. Na pia tunaangalia maisha, uachilie hao watu wenye unataka kutengenezea uchumi wakufe, sasa utatengenezea na nani? Hata ukianza kufa pia nayo ni shida. Kuna vitu kadhaa ambazo zimeleta hii maneno pamoja, na unaweza blame pande hii, unarudi tena una blame pande ingine. Unaona it's a mixture.
Is there anything?
Lakini
Yes. Yes.
Kenya inatakiwa ipate uongozi na wananchi wenyewe wawe watu wa kuchange attitude yetu ya currently ya saa hii, because katika sisi kila mtu anafikiria utajiri. Katika Mkenya yote anafikiria tu utajiri, kitu ambayo inatusumbua. Hata ukileta kiongozi namna gani, Dalmas huyu ni mzuri, ukimweka pale kesho amekeuka. Hivyo hivyo. Sisemi Wakenya wote ni wabaya, lakini kuna wale wazuri wamefanya kazi tumeona, kuna wale wamefanya yao tumeona, ila tu pia kwa sababu niliangalia hii karatasi ya BBI iko na mixture. Kuna vitu mzuri na kuna vitu zingine unaweza sema hapa warekebisha kidogo kidogo. Hiyo sheria ya kudeal na mambo ya corruption ni muhimu sana, ile iko kwa BBI. Hii ni kama mimi kuna wakati niliumia sana kotini, nilipita kura na nikanyang'anywa, na nikakaa kotini miaka 3.5. Every after 2 weeks niko kotini. Biashara zangu zikaenda chini, nini ikaharibika, kwa sababu kila saa uko kwa barabara na unalipa wakili na kesi haiendelei. Kesi kuisha, nilishinda. Kushinda sasa siwezi recover. Hiyo miaka yote imeenda, nini imeenda. Hivyo hivyo ndio sometimes frustration inapatikana. Wewe umeiba KPA, Wapi huko Ministry of Lands, wapi huko inaonekana na ni wazi, enda kotini. Kupelekwa kotini, napelekwa, lakini kesi inakaa mpaka saa hii. Mawaziri wale tuko nao wengine wako kotini, ile walipelekwa na corruption kitambo, lakini kesi itakwisha. Tupatie rais mamlaka ya kufunga hao watu ama wengine wanasema judiciary must be independent. But what do you do? Utafanyaje kama wewe umeshika huyu umepeleka kotini na kesi imekaa na anarudi kwa watu wanamjakua, wanamrudisha kwa ofisi? Inatakiwa mfanye na wewe kazi, na wewe umempeleka kotini.
Your parting shot, naona muda wetu umekwenda na vilevile najua una ratiba mambo mengi kweli kweli. Kwa hivyo labda tumalizie mazungumzo haya. Kuna mambo mengi mtazamaji nimeacha nje, ufisadi katika Wizara ya Afya, KEMSA, sakata ile, mabilioni ya fedha, kuna masuala kuhusiana na handshake. Sema kwamba kule kwa handshake tena mambo si mambo. Wengine wanasema wanapigana kumbo huko. Ati hawa wanakuja hapo kunisukuma nje, wanataka kunitoa nje. Sasa muda hujaniruhusu kuweza kuzungumza naye kuhusiana na masuala yale. Siasa za kaunti ya Kakamega, urithi katika kiti cha ugavana 2022 is also another issue nimeiacha nje kutokana na muda mchache tulionao. Vurugu ambazo tunashuhudia katika siasa zetu, of course, is something to also get worried about. Tukitumai kwamba pale ulipo mtazamaji unamakinika, usikubali kutumiwa visivyo katika ulingo wa siasa. Maneno yako ya mwisho mwisho tukimaliza mazungumzo haya, Mheshimiwa Benard Shinali.
Sasa umeongea mambo mingi, lakini
Not really on that, kwa wakazi wa Ikolomani
kwa wakazi wa Ikolomani ni kuwashukuru tu tena na kuambia tufanye bidii tumalizie mahali tumepata pesa, tukipata kidogo tuweze kuweka in good use, iweze kutufaidi. Tuangalie watoto wetu sasa wako nyumbani wakati huu, na ni jukumu letu tuweze kuona ya kwamba mambo ya watoto kwenda kwa tabia mbaya, mambo ya pombe, mambo ya bangi, mambo ya kuziushiza watu wa bodaboda. Nataka muwe strict na biashara zenu. Mtoto wa shule asipatikane katika bodaboda, kazi yake akuwe nyumbani ama akuwe mahali wanafunzi wanatakiwa kuwe. Msiwaruhusu kuwapatia pikipiki kwa sababu hawa ni watu hawajahitimu, ni watu wanatakiwa wakuwe kwa shule. Mambo ya pombe pia hatutaki watoto kuonekana mahali ya pombe na pombe haramu. Kwa saa hii tuhakikishe ya kwamba tunajichunga na vitu kama hiyo, hatutaki watoto waharibike kwa sababu wako nyumbani na watoto hawa ni watu wako na nguvu, watoto bado wako active. Tuweze kuwaonyesha njia ambazo watakuwa nazo, kama ni michezo tujue ya kwamba michezo inaweza fanyika kwa hali gani, kwa sababu hali pia si nzuri ya watu kukua pamoja. Tuangalie ni wakati mgumu, lakini si kwa sisi peke yetu, ni kwa watu wote. Na kwa inji nataka kusema tu ni mimi ni nia yangu na kwa fikra vile nataka ingekuwa vizuri kama arms zote za serikali, kuna arms tatu za serikali, wale judiciary, kama sheria inaweza nyoroshwa, judiciary waweze kufanya kazi yao effectively, na bunge pia kivyao ifanye independently and effectively, na pia executive wakuwe na njia zao ziwaweze kufanya kazi efficiently and effectively. Hii nchi ni nchi ambayo iko na rutuba nyingi na mali nyingi ya madini na pia tuna bahati ya kwamba kila siku tunaona jua, we are sure, tunajua mwezi fulani kutokuweko na mvua, tunaweza jipanga, tunaweza fanya kazi mzuri. Hukumu inafika tu kama maybe umeongea sana mambo ya corruption. Corruption cases zikienda kotini, inatakiwa tujue kwa muda wa miezi fulani itakuwa imekwisha, tutaona matokeo fulani. Na pia bunge nao tujue kazi yao pia wafanye effectively. Yeah, pia rais na executive yake pia tujue tuone inafanyika vizuri. Kama sheria inasema wewe kama ni Ni mfanyakazi wa serikali, usikuwe kwa siasa, watu waweze kutii sheria. Sheria ile tuko nayo kidogo ni mzuri, lakini ile kutii sheria vile inatakiwa kila mahali, kila mwananchi. Hakuna sheria tuko nayo, lakini tu Wakenya kama tumeweza jizoesha pia na wale Wakenya wote kutoka kwa mdogo mpaka kwa mkubwa, tujue ya kwamba hii sheria ndio sisi wenyewe tuliunda, ituhudumie na tuitii. Nafikiri tuko na nchi mzuri, tunaweza endelea, tulingane na zile tulikuwa nazo kama Singapore, kama wapi zile tulikuwa nazo kwa same status.